Tabora, karibu Toronto.
Mkoa wa Tabora wenye ukubwa wa kilomita za mraba 75,685 unapakana na mikoa ya Dodoma, Katavi, Kigoma, Mwanza, Shinyanga na Singida. Kwa sasa ndo mkoa mkubwa kuliko mikoa mingine hapa nchini. Kutokana na jiografia yake ya kimkakati, mkoa huu ni kitovu cha shughuli za uchukuzi kwa njia ya barabara, viwanja vya ndege na reli, hivyo una nafasi kubwa kujipatia maendeleo na kuchangia kwa kiasi kikubwa pato la taifa. Kwa kutambua umuhimu huo, tangu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan yaingia madarakani Machi 2021, imeendelea kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta za afya, barabara, elimu, maji na reli, kwa maana ya miundombinu ya kiuchumi na kijamii. Lengo ni kuongeza kasi ya ustawi wa maendeleo kwa wakazi wa mkoa wa Tabora.
Sisi miaka ya nyuma tulikuwa tunapata shilingi milioni 500 mpaka milioni 800 maximum. Mheshimiwa Rais Samia ameongeza, sasa hivi tunapata bilioni 1 na milioni 200. Rais Samia wewe.
Kwa mfano, katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, serikali ya awamu ya sita imeupatia mkoa wa Tabora takriban shilingi bilioni 37 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya afya. Fedha hizo zimetumika kukarabati vituo vya afya 19, kukamilisha zahanati 28, ujenzi na uendelezaji wa miundombinu ya hospitali 4 za wilaya, hospitali ya rufaa mkoa, kuanzisha ujenzi wa vituo 12 vya afya katika tarafa zisizo na vituo vya afya kabisa. Utekelezaji wa miradi hii unaboresha utoaji huduma wa afya na kupunguza kero kwa wananchi, hususan kusafiri umbali mrefu kufuata huduma hiyo muhimu.
Kina mama wengi walikuwa wanajifungulia njiani, anaenda hospitali tena anapelekwa kwa pikipiki, anafika njiani anachoka, kabebwa na mwanababa, inabidi ajifungue tu hapo peke yake. Mwanababa kaogopa, kasimama peke yake. Mama Samia ametusaidia wakazi wa Sikonge.
Wenye kuuza mboga mboga, wenye kuuza matunda watapata huduma karibu na wataweza kuendelea na shughuli zao kwa muda mfupi baada ya kuwa wamepata matibabu.
Kwa upande wa elimu, hadi sasa serikali ya awamu ya sita imeupatia mkoa wa Tabora zaidi ya shilingi bilioni 17 kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 585 kwa shule za sekondari, shule shikizi 266, mabweni mawili kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum na ukamilishaji wa maboma 37 kwa shule za sekondari, ambapo miongoni mwa fedha hizo zimetokana na tozo na miamala ya simu. Ujenzi wa miundombinu hii ya elimu umeboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Hali kadhalika, utekelezaji wa miradi hii ya elimu umepunguza kwa kiwango kikubwa tatizo la uhaba wa vyumba vya madarasa na msongamano mkubwa wa wanafunzi darasani.
Sekondari yetu ilipata jumla ya shilingi milioni 155 ikiwa katika mafungu yafuatayo. Milioni 30 zilitumika katika ukarabati wa maabara na shilingi milioni 25 zilitumika katika ukarabati wa madarasa matatu na ofisi moja. Lakini milioni 100 zilitumika katika ujenzi wa madarasa matano na ofisi moja ambayo kwa jina lingine sasa wanaita ni fedha za Uviko.
Haya madarasa yameweza kutupa sisi nafasi ya kujifunza vizuri na hata walimu kuweza kutufuatilia vizuri. Kipindi cha nyuma hapo ilikuwa inabidi paka tutumie maabara kama madarasa. Hivyo ilisababisha wanafunzi wa mchepuo wa sayansi kutokujifunza vizuri.
Jitihada hizi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita za kutatua kero mbalimbali katika sekta ya elimu zinafurahiwa na kila mmoja katika jamii mkoani Tabora.
Naleshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu kwa kutuelekeja huduma ya shule ya abana bise woyiloko, yani baliosomea madarasa safi, madawati, huduma bora kwa, yani nashukuru kwa niaba yote ya wanakijiji cha Iyogelo kwa bana bise ababizire soma bila usumbufu bose bose, yani abizire kumala shule hana haha kwingira mkwanja mpaka msabato lelumba sana kwanja baluko yaga mpaka bashiki Iyogelo na bamale shule isafari ya kule hatua nyingi mpaka banigene barushikaga banogaga batubaga ile hato lelumba sana. Samia Suluhu endelee kutuboresha, yani umoja uno endelee kutudima mkono chini kiko Tanzania tulelumba sana kwa mshikamano kuno yoyo na endelee kutudima mkono chini kiko kitumwa alibegeje haha.
Ahadi yetu Kwenu ni kwamba haya madarasa kwanza yanatusaidia katika kusoma, na kitu ambacho tunaweza tukawaahidi ni kwamba nguvu kazi yenu mlioitumia katika kuyajenga haya madarasa mpaka kukamilika, sisi tutailipa kwa kusoma vizuri na kufaulu vizuri na kuendeleza taaluma ya elimu ya Tanzania.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.